Assalamu alaikum mtazamaji, ujambo popote ulipo, ikiwa ni siku nyingine tena tunajumuika pamoja katika kipindi Peupe, ikiwa ni siku ya Alhamisi, ni tarehe 20 mwezi wa 5 ni mwaka wa 2021. Karibu sana katika kipindi kama hiki ambapo tulisema kwamba kwa siku hizi tatu mpaka siku ya kesho tutakuwa tunaanza kipindi chetu hiki Peupe. Si kama kawaida kwamba tunakianza saa 11 mpaka mwendo wa saa 1, lakini katika siku hizi tatu kuanzia jana, leo na kesho, basi itakuwa ni kuanzia majira kama haya saa 10:30 mpaka saa 11:30. Karibu sana katika kipindi. Bila shaka uko nami Jonathan Mwanzia katika kipindi, na kama kawaida najumuika na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir. Tafadhali karibu sana mzee wangu.
Shukran sana Jonathan Mwanzia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji na wasikilizaji, karibuni kwenye kipindi chetu mnachokipenda cha Peupe Talk Show. Jina langu kama ulivyoambiwa Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, nami kwa niaba ya wakuu wa idhaa, wakurugenzi na wote wahusika wa kukuletea hichi kipindi nasema karibuni kwa moyo mkunjufu, unyenyekevu, heshima na taadhima. Tuandamane pamoja hapa mpaka mwisho wa kipindi, tuangalie tutanufaika kwa yapi.
Vema kabisa, asante sana sana. Kumbuka basi mtazamaji, kama unavyoona, kumbuka tuko mbashara katika ukurasa wetu wa Facebook Al Shifaa Online TV Kenya, na kama unatufuatilizia pale utaona kwamba bila shaka kipindi Peupe ni episode 2. Bila shaka baada ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeingia katika awamu nyingine ya kipindi hiki Peupe, na bila shaka tukataja kwamba njia nzuri ya kuweza kuanza kipindi kama hiki ni kuweka mambo peupe inapokuja katika mzozo wa Palestina na Israel. Swa tujue kwamba tatizo liko wapi. Mataifa mawili yamekuwa ya kizozana si hivi majuzi, lakini kwa muda mrefu, na tukaona kwamba ni vizuri ya kwamba angaa tuweze kuweka mambo peupe, uweze kujua halfia yake na namna gani mambo haya bila shaka itakuwa anajikunjua kadiri muda unavosonga. Basi jana ilikuwa ni utangulizi na leo ni utangulizi bila shaka sehemu ya pili, na nafikiri kwamba jana zaidi mengi tuliyozungumzia mzee wangu ataweza kuyaweka tu kwa muktasari, na tuone kwamba tutaweza kutiririka namna gani bila shaka katika kipindi kama hiki kwa siku ya leo. Kumbuka basi ni siku ambapo vile vile Rais Uhuru Kenyatta katika ukanda wa bila shaka mwambao wa Pwani ameweza kuzindua rasmi bila shaka bandari ya Lamu, ikisemekana kwamba ni mojawapo ya bandari, muda mchache tu uliopita, ikisemekana ni mojawapo ya bandari ambayo itakuwa inapokea meli kubwa zaidi duniani baada ya bandari ya Djibouti, Durban kule Afrika Kusini, ya Dubai. Ikisemekana kwamba sasa taifa letu la Kenya litakuwa limeingia katika yale mashindano bila shaka ya kuweza kupokea meli na inapokuja katika shughuli bila shaka za usafiri wa meli baharini. Kwa hivyo ni tukio tu ama ni hafla ambayo imeweza kuzinduliwa rasmi muda mchache uliopita na Rais Uhuru Kenyatta bila shaka kule katika kaunti ya Lamu. Hayo ni ya muda mchache uliopita, lakini si ndio ambao tutakuwa tunajadilia kwa leo, lakini kwa muktasari tu labda mzee wangu kwa namna yale ambayo tuliweza kuyazungumzia jana kwa muktasari, alafu nafikiria kwamba utatuelekeza namna gani ambavyo tutaweza kutiririka katika kipindi kama hiki kwa siku ya leo. Tafadhali.
Shukrani sana ndugu Jonathan Mwanzia. Wapenzi watazamaji, masala ya Palestine na Israeli ni masala mapana na ni ya kitambo sana, na ya katika upana wake yani yahusisha mambo mengi ambayo kwa namna ninavyoyasikia yakizungumzwa naona kama hatujayatendea haki. Katika mjadala wetu wa jana
Naam.
tumeweza kuonesha kwamba tunapoyaangalia haya mambo kwa upeo finyu au kwa upeo membamba, huwa hatutendei haki hii mada yenyewe, na wanaofuatilia ni kama twawapotosha,
Naam. Naam.
kwa sababu mara nyingi tutaoneshwa unyama wanaofanywa Falastini, ambapo si vibaya, au Wafalastini wanavyofanya Mayahudi, ambapo tena si vibaya, walakini kina cha mambo haya hayaeleweki. Na nafikiri jana ukiniuliza, nimejaribu kwa mukhtasari kukujuza kwamba walikuwa baadhi Asilimia ndogo sana walikuwako pale, kwa hiyo ni Mayahudi walikuwako, lakini baada ya Warumi kuwashinda waliokuwa watawala sehemu ile Wafursi, Persians, ilibidi wakimbie.
Naam.
Katika kukimbia nikakueleza kwamba walikwenda upande wa bara la Europa, wakaingia wakawa kama wajipanga upya. Nasema wakawa kama wajipanga upya kwa sababu Yahudi mzuri sana kwa siri, mzuri sana kwa mikakati na mipango. Na nitakupa mfano ambao wafanana hata walipokuwa wanataka kuwatoa baadhi ya Falestini, wakawa wawafuata. Katika kila Wafalestini watatu pana Yahudi moja. Ni mikakati na mipango, yani wao wawatoa, lakini katika kila kundi la kama watu watano au 10 lazima awako mmoja wa Mayahudi. Kisha akenda ile nchi atajifunza lafzi ya nchi ile anayokwenda, kama ni Lebanon, kama ni Syria, na akiweza atanganye damu na wale watu ili wamwamini. Kisha yeye atakuwa ajua kwamba kuna fikra na ndoto ya taifa moja kubwa la Yahudi. Pili, neno Yahudi ukitaka kujua kwamba wana hikma sana na usiri, walitumia kama vile watu wanasiasa hapa wanavyotumia BBI, ni boti la kuvuka, lakini si Mayahudi wao. Wao ni Wazayuni. Ni fikra ya kisiasa, fikra ya utawala ambao haina lolote kuhusu Uyahudi. Fikra hii ya kisiasa na kitawala ya Kizayuni hata Mungu haiamini. Kwa hivyo baadhi ya Mayahudi hawa hawa waliojiingiza kwenye Uyahudi na ndevu kubwa na nini, ni converts wale. Lakini juu ya kuingia wao pia wajua kwamba si wenzetu hawa Wazayuni. Ndio leo utaona katika maandamano na wao waweza kuwamo wawapinga hawa wanaotawala.
Ndio nafikiri pale jana tukazungumzia kwamba kuna Wayahudi wa Kristo na kuna Mayahudi. Na nafikiri kwamba ili kuelewa, maanake wengi tunapotaja kwamba Israel, labda mzozo wa Israel na Palestine namna ulivyo, huwa kuna ile fikra, na nafikiri kwamba hapa ndio nafikiri ukipeka peupe kwa faida ya kila mmoja itakuwa vizuri, maana kwamba kuna mtu yeye na Yahudi ndiye anampiga Mwarabu Palestine, Mzayuni. Sasa yani huwa kuna ule, yani kuna utofauti ambao watu hawaelewi kati ya Yahudi na Mzayuni.
Ndio nakwambia Mwanzia. Sasa hivi nimetoka kusema kwamba Uzayuni ni pote, ni jopo, ni kundi la watu wenye fikra za kisiasa na kiutawala, haihusiani na dini yoyote.
Sawa sawa.
Pili, ni muhimu ifahamike na lataka mapana, ndio kaona tumefanya utangulizi sehemu ya kwanza, utangulizi leo sehemu ya pili. Kufahamu Yahudi haswa ni yupi? Ni huyu tumuonaye na macho ya bluu kama mzungu, au kuna Yahudi mwingine? Kwa sababu na Falasha Ethiopia yasemekana ndiye Yahudi wa asili. Na mimi ndio natumia neno huyu umuonaye watu wapambana naye ambaye wamnasabisha na huyu aliotajwa kwenye Qurani, huyu ni convert.
Nafikiri hilo limeeleweka mtazamaji. Wengi hapo ndipo panawapigia chenga. Hata mimi kwa kiwango fulani nilikuwa sijapata so ule tofauti uko wapi.
Kwa sababu hamupendi kusoma na kutafiti Mwanzia. Na hivi sasa imekuja mitandao ya kijamii ndio imewalemaza kabisa.
Aha.
Mapenzi ndio nakwambia, hata nikikuletea kitabu cha kurasa 20 huwezi kuanza kukisoma, utaniletea ujumbe mfupi kwa kuhusu nini, staibu nipe brief.
Ama nitakisoma mwanzo, katikati na mwisho, alafu ahlan wa sahlan, basi nishamaliza.
Umeelewa sasa?
Sana.
Kwa hivyo muhimu kwanza kipande hichi kieleweke. Kisha Palestine Ilikuwaje akafika hivi? Kisha kuna sehemu au kipande ambacho kinachezwa, ilikuwaje taifa la Uthmania, Ottoman Empire, likiwa hai likaweza kutenzwa nguvu na Zayuni wa Uingereza, likagawanywa matabaka, baadhi ya milki za au tawala za Kiarabu zikatiwa mifukoni. Jana nikakutajia kwa wakakubali kuweka mikataba sahihi ya aina mbili, aidha kumtegemea Mwingereza kwa maana ya neno la Kiingereza dependency agreement, au protection, maana ya kutaka kulindwa na Mwingereza.
Naam.
Kwa nini wataka kulindwa na Mwingereza? Kwa sababu wao, kwa mfano Omani, walikuwa na matatizo yao wenyewe ndani kwa ndani ya Arabi na kina Albusaidi, umenifahamu? Saudia walikuwa na matatizo yao ya ndani kwa ndani, kwa sababu Mwarabu kimsingi ni masala ya kinasaba na kama na nguvu kuliko yeye, ndio alokutana nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa ameyaondoa. Alipoondoka yeye, Waarabu wakarudi kwenye mambo yao. Kwa hivyo sasa, ikiwa wewe ukoo wenu una nguvu au nasabu yenu ina nguvu, utatawala siku zote mpaka hawa watakapo aidha kutokeza nyingine nasabu yenye nguvu au waungane au wakuondoe. Mahali ambapo mzungu mara nyingi watutezea mwanzia, na ndilo jambo ambalo mimi mara nyingi tukizungumza na wewe na mambo watu wengine, sijui kwa nini haieleweki kirahisi kwa jamani, tutaasisisheni maisha. Huyu anatupita kwa sababu ana taasisi za kuresearch, za kutafiti, za kupanga mikakati yana kwa muda mfupi short term, kuna muda wa kadri mid term, kuna long term. Haya yote Yahudi ndiye anayemfunza mpaka huyu mzungu mwingine. Ndio kaona huyu mzungu wa kawaida amcha huyu, sio amheshimu, amcha.
Hawezi kumwambia lolote lile.
Na tutakapokuwa tuyazungumza haya, tukiingia kwenye mada yenyewe kwa kina, nitakuonesha vipi Yahudi lobbyists, wanaharakati wa Uzayuni, walivyoweza mpaka kumshawishi Woodrow Wilson, rais wa Amerika, kuingia kwenye vita vya kwanza vya ulimwengu, vita ambavyo alikuwa amvikukuta hiyo mikono kwa yeye hatoingia. Lakini ilipokuwa watajadili na Waingereza, Wazayuni na Wazayuni wenzao kule Uingereza, wawaambie kwa sababu kama mlemewa na Wajerumani, mimi naweza mshawishi Mwamerika kule akusaidie vita vyako, the Allied Forces, sawa.
Yeah.
Lakini uniahidi kwamba wewe pia utasukuma lengo la sisi kuwa na ardhi yetu na nchi yetu. Na British alikuwa na mandate baada ya hapo kuweza kusimamia sehemu ile ya Falastini na bara Arabu, ndio akageuza Transjordan, akakata Iraki iwe na mipaka paka wapi, kama alivyotufanya huku Afrika Mashariki. Muhimu sana hii habari, lakini ndio ndakuambia kwa sababu watu hawaitendei haki.
No. Maana hii mikataba star ambao umetaja na haya mataifa ya Kiarabu walio iweka na labda Uingereza na mataifa mengine ya Ulaya, maana kwamba ndio inasababisha, maanake unapoona taifa kama ile la Kiarabu la Palestine namna linavyofanywa, linavyodhalilishwa na wanawake, watoto kupoteza maisha, mashambulizi, yani ni mambo ambayo kwa kweli ukiangalia na namna ambavyo hivi sasa mataifa ya Kiarabu yangekuwa yanajitokeza kulaani, ama nimeona kufikia hivi sasa Misri ndio imefungua mpaka wake, angawa wanatoka Palestine kuingia sisi
Sasa hivi latest, kabla tujaanza kipindi, Jordan wamevunja fence na makumi ya maelfu ya Wajordan wameingia, umeelewa? Wamevunja fence baina yao na Falastini, wanaingia sasa kama basi na sisi tuueni sasa hivi, kabla sisi kuingia kwenye kipindi. Lakini Mwanzia, hapa ndipo unaponisikia kila siku nikisema kwamba mambo haya hayataki chuki, hayataki hamasa, hayataki jazba, kwa maana ya kwamba mara nyingi yanapozungumzwa haya huwa wewe kabla hujaanza kuzungumza Wewe huwa ushajiweka kima fulani au daraja fulani, kama ni hasira, mnafahamu, kama ni kejeli. Haya ni mambo ambayo yataka mtu kichwa kimetulia aweze yaeleza na akatoa nyaraka ama ushahidi wa nini kinachotokea. Mwaka 1453 Waturki waliweza kuiteka Constantinople ambao ni Istanbul 1453 na kubuni milki ya Uthmania, Ottoman Empire, na wakawa wameweza kupanua ule utawala mpaka kwenye bara ya Europa. Lakini mwaka 1683 wakaweza kuzuiwa ile kampeni yao ya upande wa bara ya Europa wa Turki na Ottoman Empire ikazuiwa waliposhindwa kwenye mji wa Vienna. Na hapo walikuwa wamfika kilele cha upanuzi wao wa utawala. Wanshinda 1453, ikifika 1683 ilikuwa tayari kama washazuiwa na wako kilele cha upanuzi wao. Ottoman Empire ilikuwa yatawala kwa jina la Uislamu. Jambo walilogundua wazungu, kwa sababu wajua Muislamu hawezi kupigana na Muislamu mwenzake, tutawafanyaje? Na ni kawaida ya Mwingereza, nimekuambia kila tunalolisema kuhusu Falastini lirudisha hapo. Ana create class, tabaka, daraja baina yenu, wewe Mkamba na huyu Mkamba huyu Istanbul, lakini atakufanya kama wewe you are very intelligent, atakuchukua wewe, utakuwa kila kitu paka wewe. Lakini lengo si kwa kuwa yuwa kuamini sana wewe, lengo kwa kuwa Istanbul jidai kitu kigumu, ataka kumtweza hadhi mbele ya macho ya Wakamba wenzenu, waone baina ya Wakamba wawili, afadhali huyu mwanzia basi, kwa Istanbul hana maana, waone tu yule mzungu yeye kila kitu mwanzia. Sasa haya yantezwa pia katika Waislamu, ndio pakatokea milki za Kiislamu au asi wa Kiislamu wakiongozwa na hawa tuliokutajia jana: Omani, Abu Dhabi, Sharjah, Ajman, Ras Al Khaimah, Dubai, Bahrain, Qatar, Kuwait na Saudia, nchi 10. Nikakwambia Abdul Aziz Ibn Saud wakati huu akiwa anashikana na Muhammad bin Abdul Wahhab, Mwingereza aliona hawa naweza watumia vizuri sana mimi, kwa sababu hawa kwanza ni rebels against ile Banu Hashim, alafu mbali na urebel hawa wangawanyika kwa huyu atashikia mambo ya dini na huyu atashika mambo ya utawala. Akawa yuwamlipa Abdul Aziz ibn Saud 5000 pound sterling kwa mwezi wakati huo.
Pesa nyingi sana hizo.
Na Mwingereza akifanya hivi huwa na silaha pia aweza kukupa dhidi ya yule mwingine, na aweza kuwa na yule mwingine yuwampa, lakini hampi kama kupazo wewe, kwa sababu ashakukubali wewe. Lakini ateza gumbili kwa sababu atakayepata yeye pia ampata Mwingereza. Ukipata yeye mwanzia ahlan wa sahlan, akipata Stambuli ahlan wa sahlan. Kwa hivyo ikawa sura mbili sasa za Uislamu ndio na wao hawa, kwa sababu wakati ule hawakuweza kujua nini kilichokuwa kimesababisha mambo yale. Hawakuweza kujua Mwingereza amechora ramani ipi, kwa sababu wao hawakuwa kwenye kufahamu mtezo unaotezwa baada ya Mwingereza kuwashashikana na Mwamerika. Lakini Mwingereza ni naval power, na hawa kwa matatizo walionao ndani ya nchi zao walikuwa wataka nguvu ya ziada ya mtu ambaye amewapita kwenye masala ya silaha, Wakawa waona mpigo rafiki huyu kuliko taifa la Kiislamu. Na wale watawala wa Kiturki walikuwa washaanza kutepetea, ile nguvu yao ishaanza kuvundika polepole. Kwa hivyo hawa wakawa wanawekewa mikataba aina mbili, dependency na protection agreement. Tarehe 17 Oktoba mwaka 1798 Omani, Sayyid Sultan bin Ahmad, sawa,
Sawa.
Sultan wa Oman akamuita mwakilishi wa kampuni ya British East India Company. Naomba kitu kimoja hapa nieleweke. British East India Company, huku kulikuwa na British East Africa Company, na kimsingi pana funzo kubwa kwa anayeelewa kuwa ni kampuni vipi, lakini ilikuwa ni ndia ya Mwingereza anavyofanya kazi. Alafu kuna na missionary, kuna na explorer. Kwa hivyo alikuwa anaingia nyanja ngapi? Tatu. Kuna wavumbuzi, ndio Lake Rudolf, Lake Victoria, mpaka mutakaposhika uhuru mutaita Lake Turkana. Sawa. Kuna missionary Dr. David Livingstone, lakini British East India, na ilikuwa inawakilisha mpaka ina maspai wa kuandika ripoti kila, ilikuwa ndio kama ofisi kuu ya Waingereza kwenye eneo hili la bara Hindi, Middle East, Mashariki ya Kati, Mashariki ya Mbali, Ghuba la Uajemi na Afrika Mashariki mpaka kusini. Huku kusini kuna kina Cecil Rhodes, ndio hiyo Rhodesia, Zimbabwe. Sawa, alikuwa na rafiki yake aitwa Milner ambaye wataunda secret society kutokana na mali ghafi walioiba Afrika Kusini na Zimbabwe, ndio mpaka kutakuja na Rhodes Scholarship. Unafahamu eh? British East India wakati ya saini na huyu mtawala wa Omani, kumaanisha huyu ndiye wa kwanza. Sasa 1798 ukumbuke, hajaja kufungua ofisi Zanzibar, anakuja 1832. Sasa kule akiondoka na Mwingereza, kama yeye ndio anamtafadhalisha Mwingereza, basi hata hapa na huku kuna watu ndio wasaidia, twende huku. Baada ya Ali Harubi kupenduliwa na Said Said na babake. Ili nieleweke vizuri Mwanzia,
Naam.
taifa la Kiislamu liko wakati kiwa vipi wewe ulindwe na Zayuni Mwingereza? Na huku babu zetu washaona wankarimiwa, wanamkaribisha yule bwana na hawajui kule ashafanya nini. Mwaka 1880 mwenziwe wa Bahrain akakubali protection agreement na Waingereza Zayuni Bahrain. 1892 nti tano sehemu zile wakakubali dependency agreement, kutegemea Mwingereza. Taifa la Kiislamu liko. Kwa hivyo ikawa Abu Dhabi, Dubai, Ras Al Khaimah, Sharjah na Ajman 1892 wao watasign dependency agreement na Zayuni Mwingereza. Protection agreement tena 1896 Kuwait itakuja itasaini na Mwingereza protection, kulindwa. Sasa hamtegemei yualindwa huyu Mwingereza. 1915 Saudi Arabia, 1916 Qatar. Sehemu hizi ni 10 ambazo ziko kwenye Strait of Hormuz. Strait of Hormuz hapa Persian Gulf na sehemu ya Middle East hapa ni kama Suez Canal kwa Afrika na Middle East. Ni mdomo wa kuingia Persia. Sasa kama wakati ule hawakujua, sisi wa wakati huu hizi nchi ukizipima ziko wapi, utaona calculation, vipimo vya Mwingereza hapa ni karne ya ngapi? 18 mpaka ya 19 mpaka ya 20, yeye alikuwa ashajimakini ashika kiwango cha kuwa akianguka baada ya vita vya kwanza na vya pili, akianguka ile daraja yake ya kwa Naval power. Yeye ana pass over kwa Mwamerika ambaye na yeye yule Mwamerika ni mbinu na mpiko wa huyu huyu Mwingereza kwenda Amerika, akatukua mahali pa Red Indian, wakaoa kwa mablangeti, wakawatilia magonjwa. Twaelewana eh?
Sana.
Sasa lakini si Mwamerika tu na si Mwingereza tu, ni lazima ifahamike kuna Mwamerika na Mwamerika, kama Yahudi na Yahudi, Mwarabu na Mwarabu. Hapa sasa yaje ile picha, kuna Yahudi na Zayuni, kuna Mwamerika na Zayuni, kuna Mwingereza na Zayuni, na kuna Mwarabu na Zayuni.
Na kuna Mwingereza Zayuni na kuna Mwamerika Zayuni. Maana ya kwamba katika ile nukta ambayo ulitaja hapo awali ya kwamba watakuwa na ile tabia ni Zayuni, lakini ataingia mahali ya kwamba
Ndio nimekwambia, ndio that's why kuna tofauti. Wewe wajua huyu Mwamerika, lakini si kila Mwamerika Mwamerika.
Kabisa.
Sasa muhimu kufahamu kipande hichi ili unapopambana usije ukadhuru mtu kwa ujahili kisha ukajuta kwa ulioyafanya.
Sana.
Huyu muona na ndevu kubwa, muona Yahudi, lakini huyu si Zayuni. Wewe tena na Zayuni. Na katika Zayuni atakomtambua hata akivaa kofia kama Istambuli na kilemba na joho, ujue huyu si mwenzetu. Kwa sababu hawa Waarabu waliokubali kutia saini hivi hawakuwa wameweza kutafiti na kupanga, ngoja we nani, kwa sababu bado hatujaingia masuala ya walivyochukua mafuta, walikujaje alafu wakachukua mafuta ya Arabuni yote.
Ndio.
Lakini huu ndo msingi, ndio kina chake ilikuwa ni hapa.
Background. Na kati ya hii mikataba ambayo umetaja protection na dependency agreement hizo, kuna hili taifa dogo la Arabuni, Imarati. Na kumbuka juzi juzi tu hapa likawa linatengwa likawekewa vikwazo na taifa kubwa la Saudia. Lilikuwa ama Imarati ilikuwepo labda katika vipindi kama
Hizi Abu Dhabi, Dubai ndio zipi kwani wewe fikiri? Wewe Imarati ndio hao sasa wakusanywa pamoja.
All right.
Masamu hii Abu Dhabi, Dubai ndio Imarati hiyo.
Okay.
Lakini sasa unaona kama twagereshana kwa sababu ona walikotoka wote wakwanda mbawa ya utawala mmoja, lakini utawala huu ulipokwisha nguvu unamba ami yake mwenyewe Maamerika kwa endelea wako kwenye himaya yangu walinde. Takupa mfano Bahrain, wakienuka watu wakajidai watakaweka fujo, unaona wanavyofanywa.
Naam, sana.
Saudia.
The same.
Sasa hizi nchi zote nilizokutajia, we angalia kama kwaweza waweka fujo au kuweza kuletwa mageuzi bila ya Mwamerika au Mwingereza kutaka. Mwana Saddam siku zote anawekwa na CIA Iraq, alipogusa Kuwait unamwona wanamfanya nini? Na ndio siku ambayo alikuwa anaharibu mambo yake yote, ndio wakamtimba mpaka wakamfanya walioyafanya. Gaddafi anawekwa na CIA, alipojitia mwerevu, naona wanamfanya nini? Mobutu, kina Bokassa, hao wote mpaka ujue. Lakini mwanzia hapa ndipo naposisitiza, ndio nakwambia saa nyingine kama tutafanya kipindi iwe mtu atuangalia, lakini afanya kama pastime, atakuja juta baadaye.
Naam.
Tusema maneno ambayo huwezi yapata kwa mtu yoyote, kama tuyasemavyo hapa Al Shifaa, na tuyatolea na ushahidi. Kwa hivyo tunapomzungumza Yahudi mpaka tuweze kufafanua. Ndio maana mimi natumia msemo tupime, tutuje, krimu tuielewe. Katika krimu sasa tujue huyu ni Zayuni, huyu Yahudi, kwa sababu Mayahudi hawakubaliani na Zayuni na Zayuni hakubaliani na Yahudi. Na mara nyingi nisharudia nikisema kuwa tuzuia guo pepo laja mkuwa huyu Zayuni hajali wewe Mkristo, Muislamu, Yahudi, Muhindu, huyu atakatufagia sote, kwa sababu lengo ni Mwenyezi Mungu asiweko, wao wana ushetani.
Nafikiri katika nukta kama hiyo, ikiwa takriban dakika mtazamaji 6 zimekatika baada ya saa 11, kipindi ni Peupe. Kumbuka uko nami Jonathan Mwanzia, niko na mzee wangu Stambuli wa Sheikh Abdillahi Nassir, Na katika kipindi kama hiki kutoka jana ni kwamba twaangazia kwa mkupuo tu bila shaka mzozo wa Palestine na Israel, na nafikiria kwamba jana tumekuwa na utangulizi mzuri. Leo tunajaribu kuchimba kwenda ndani zaidi, na kesho inshallah nafikiri mambo tutakuwa tunayapanua kadri muda unavyosonga, manake wengi star wanapo zungumza ama wanaposikia mzozo wa Israel na Palestine, basi linalokuja akilini mwao ni mzozo wa ardhi, mzozo labda wa kimipaka Gaza, labda Hamas kuonekana kuwa ni kundi la kigaidi, lakini kumbe kuna mambo mingi ambayo bila shaka yanajumuishwa katika mzozo kama huu. Kwa wale ambao wanatufuatilizia, asanteni sana. Namuona tajiri wa utamu anasema asalamu alaikum, asante sana, shukran. Saidi Bunu, asante. Muhammad Ahmed, asante sana. Ahmed Misi, asante. Omar Muhammad, asante. Hussein Hussein, asante sana vile vile kina Alans Mark, Abeida Hamisi, Sudi Fumba, wengi bila shaka kati ya wale ambao wanafuatilizia kipindi kama hiki kwa muda bila shaka kama huu. Kati ya zile comments zenu, Abeida Hamisi anasema salamu alaikum, na mkuu anasema kwamba anafuatilizia kipindi, anasema kwa hakika nampenda sana ndugu yangu Stambuli Abdillahi Nassir kwa yale ambayo aelezayo ni ya ukweli mtupu.
Wa alaikum salam.
Asante sana. Omar Muhammad naye anasema asalamu alaikum ndugu Star, namwazia na mashabiki wa Peupe, anasema wanafuatilizia kipindi waliko.
Wa alaikum salam. Shukran.
Ahmed Hamisi vile vile anamkua anasema asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
CTA vile vile anamkua anasema asalamu alaikum, tupo pamoja katika kipindi, anasema anatutegea akiwa Gulf.
Naam.
Asante sana CTA. Yusuf Ahatim anasema mashallah, kipindi kizuri. Asante sana.
Shukran sana.
No, mzee wangu.
Kuna kitabu kimoja Mwanzia muhimu sana. Kitabu chaitwa Against Our Better Judgment. Against
Oh, better judgment.
the Hidden History of How the US Was Used to Create Israel, kimeandikwa na bwana aitwa Alison Weir. Alison ni Alison, Weir ni Weir. Huyu bwana amefanya utafiti wake mzuri sana. Ile nilikutajia President Woodrow Wilson alivyoingizwa kwenye vita vile vya kwanza ulimwengu mwaka 1917, na haya niliyokutajia ya Protection na Dependency Agreement, utaona kama wajua the Balfour Declaration ni ya mwaka 1917.
No.
Na haya mikataba ni kutoka mwaka 1798, ikifika mwaka 1916 ilikuwa hizi nchi 10 zote zishatekwa nyara na Mwingereza, Zayuni,
Zishatia mkataba tayari.
either protection au dependence.
Bila shaka.
Sasa si sadfa, si coincidence kwa 1916 akimaliza Mwanzia kutia saini 1917 Istanbul ya Warusi wale kwa akawafungueni nchi, bunini nchi ya Israeli. Tunaelewana?
Sana.
Kwa nini mimi nasema hivi? Pana sababu, na naomba tufuatane kwa makini.
Sawa sawa.
Balfour Agreement au Balfour Declaration, maneno yake ni rahisi sana. Novemba tarehe 2 mwaka 1917, Foreign Office, Uingereza. Huyu Balfour, Lord Balfour alikuwa yeye ni waziri wa mambo ya nje, nchi za kigeni wa Uingereza. Maneno ya hii declaration ni mazito, ingawa ni kurasa moja tu. Sasa ukitaka kupima uzito wa hii declaration ya Balfour, ni angalia yaliyoanza kutoka mwaka 1948 mpaka leo dhidi ya nchi zote, dola zote za Kiarabu, ndio utauona uzito wa hii barua.
Lakini kinachonisikitisha sana Manzia na ndugu mnaoniangalia na kunisikiza ni kwamba watu wengi wapenda kuzungumza masala haya ya Falastini, lakini hawajatafiti ipasavyo wakaweza kuyazungumza kwa kina na kwa uzito upasao kupawa mada hii.
Naam.
Napenda kunukuu hii barua, asema Dear Lord Rothschild. Sasa hapo tusimama,
Maanake hilo jina tayari lishaleta kumbukumbu fulani kwangu mimi sana sana.
unaelewa sasa. Namsikiza aitwa nani? Dear Lord Rothschild. Rothschild jina lenyewe maana yake ni Red Shield. Kisha Rothschild ni kiongozi wa Zayuni Amerika. I have much pleasure. Asemaje? I have much pleasure in conveying. Ngoja ni kidogo mtandao huo inaleta. I have much pleasure in conveying to you on behalf of His Majesty's government. Hapa Queen bado, his ni mwanamume. Kwa hivyo ni furaha yangu kubwa kukuletea ujumbe kwa niaba ya mfalme wetu huku Uingereza.
1917.
The following declaration of sympathy. Nataka kwenda pole pole. Kwa hivyo Uingereza sympathize na Mayahudi Zayuni.
Sana.
With Jewish Zionist aspirations. Si watu, aspirations zenu sisi tu sympathize nazo.
Malengo na mikakati yenu. Naam.
Which has been submitted to and approved by the cabinet. Kwa hivyo si yeye Balfour, cabinet ya Uingereza inketi na impitisha kwamba no, wale bana tunkubaliana na yale mambo wanaofikiri wanapanga na nini, wapeni. Elewana mpaka hapa Mwanzia.
Sana. Kuna Swale Ali anasema yuko Saudia anafuatilia kipindi. Kuna tajiri huyu anajiita tajiri wa utamu, bila shaka anasema Mungu awajaze khair na kuzidi kutuelimisha Mwanzia na Star. Asante sana, shukran. Kati ya zile comments ambazo zinaingia katika safu yetu hapa. Naam.
Kifungu cha kwanza tumemaliza, tuingia kifungu cha pili.
Cha pili, naam.
His Majesty's government view with favor. Angalia serikali ya mfalme yaangalia kwa mapendeleo. The establishment in Palestine. Tena sikiza, establishment in
Palestine.
of a national home for the Jewish people. Of a national home. Iwe ni nyumbani kwenu kitaifa. Ona maneno yanavyofichwa. Ndio mimi ninapoangalia mikataba haya, hata haya ya 63 hapa, napenda kuread in between the letters, sio in between the lines. Nikakwambia siku nyingine, administrative officers in predominantly Muslim areas, so far as is reasonably practicable, shall be Muslim themselves.
Ikiwezekana, si lazima.
Kiasi itakavyowezekana.
Naam.
Sasa ikiwa kizungu chako kidogo kama Stambuli ukufika kama digrii za kina Mwanzia, utatekesha. Sawa. Kwa hivyo His Majesty's government view with favor the establishment in Palestine of a national home for Jewish people, and will use their best endeavors to facilitate the achievement of this object. Narudia, and will use their best endeavors to facilitate the achievement of this object. It being clearly understood that nothing shall be done which may prejudice the civil and religious rights of existing non-Jewish communities in Palestine. Kwa hivyo nyinyi mtakachobakia nacho, it being clearly understood, ikiwa nyinyi mtaka kuweka hii nyumba yenu ya kitaifa, lakini ieleweke wazi wazi kwa hakuna kitu, nothing shall be done which may prejudice the civil and religious right. Haya mambo yenyewe mtaka swali, mtaka fanya maulidi nini, nyinyi Mayahudi na nyinyi no, lakini itakuwa nyumbani kwa kina. Sasa unaona hikma ya lugha inavyoteza hapa.
Sana.
Sisi kuwaunga mkono wa Wazayuni wenzetu, tuwapa jina la Yahudi kuwafita nyinyi, sio tufanya nini? Hawa tumewapa ruhusa sisi, na ni jambo la tufurahisha sana sisi milki ya Kiingereza, kuwa sasa wakati umfika wale mazuzu nchi za Kiarabu 10 tushazishika, nyinyi nendeni sasa mkabuni taifa lenu iwe ni kwenu. Lakini ieleweke tu kwamba wazi wazi hawa wengine mambo yao dini dini mtawawata wafanye. Wakitaka hata matrafiki mtaekewa nini, napigeni matari mpaka tini, haina neno. Zefe nini haya waateni. Or the rights and political status enjoyed by Jews in any other country. Sawa. His Majesty's government, narudia, view with favor the establishment in Palestine of a national home for the Jewish people and will use their best endeavors to facilitate the achievement of this object, it being clearly understood that nothing shall be done which may prejudice the civil and religious rights of existing non-Jewish communities in Palestine or the rights and political status enjoyed by Jews in any other country. Because wao wafanyao haya wajua kama sisi si Jews. Lakini ili tuweze kuwagawanya hawa watu watawale, si tutajilemeza kwenye Jews zaidi. Na Waislamu kwa sababu ndio wenyeji tutawataja wale wa Palestina. Ukristo hawajatajwa, other religions tu. Sasa ikiwa ukurasa mmoja unshiba kiasi hivi, maelezo leo yapata mtu aweza yafafanua akayanyumbua maana yake pana. Kwa mtu ambaye alikuwa wakati ule 1916, 1798 hana elimu ya Kiingereza Mwarabu, aliona kijikaratasi kimoja tu, ingekuwa karatasi nyingi ingemshtua. Kijikaratasi kimoja anaona barua tu, sawa. Sasa sikiza mstari wa mwisho miwili hiyo. I should be grateful if you would bring this declaration to the knowledge of the Zionist Federation. Sijui nirudie mwanzia ndio izame.
Eleweka hilo.
I kama waziri wa mambo ya nje wa Uingereza should be grateful if you would bring this declaration to the knowledge of the Zionist Federation. Kwa hisani na kushakuletea barua wajulishe jamaa kama huku ishapita.
Wenzako
Au aloandika pia yeye Zionist lakini uko Uingereza.
uko Uingereza, naam.
Sasa najaribu kusema nini mwanzia? Kukuonesha ile mikakati. Wakati wao wako huku washazuia pale Israeli. Sawa. Zayuni wenzao ndio wapelekao sinema zote, vyombo vya habari vyote, michezo yote ambayo iangalie ulimwengu sasa ulivyoshikwa. Lao kwa teza Man U na Chelsea wa mkoje, lakini nani anayepeleka mambo haya? Hakuna anayewaeleza nyinyi. Kisha mule mule wapenyeza, hususan hivi karne 21 ndio ile UN agenda for the 21st century, LGBTQ player muscles, kila kitu, lakini apendana na mwenzake, player mwenzake ateza timu nyingine. World Cup ya wanawake huyu, lakini apendana na mtoto mwingine mpaka wakutana, kwa sababu ni wa nchi ile, lakini huku aliko wateza timu moja kulipwa kwenye mechi za mataifa, wankutana na yeye ndio alikuwa amzuie ule girlfriend wake asifunge, na wote wasichana, unaelewa?
No.
Episodes za movies ni transgender. Alikuwa mwanamume lakini sio ukamwona hivi, huyu ni mwanamume anjigeuza mwanamke, na huyu alikuwa mwanamke sasa anjigeuza mwanamume. Na ikija masuala ya Grammy Awards ile utaona huyu na mumewe washikana.
No.
Na kama huamini wewe unaniangalia, na kuomba kwa unyenyekevu, heshima na taadhima, kama una simu yako, maneno mawili tu au matatu, images of transgender celebrities, andika hivyo tu kwenye Google au browser yoyote unaotumia wewe, images of transgender celebrities. Tuko pamoja Mwanzia?
Tuko pamoja. Muhammad Amin, asante sana, shukran. Aman Siraj, shukran vile vile. Maana kwamba hiyo barua kwa namna ulivyo isoma kwamba kuundwe makao ya Wazayuni ndani ya Falastini. Maana kwamba mzozo ambao labda tutakuja kuzungumzia baadaye, manake kumbuka kuna kipindi ambapo mzozo ilikuwa ni Gaza. Mzozo huo ukaja ukatatuliwa. Manake kuna ule mtazamo kwamba Falastini wanasema kwamba mji mkuu Jerusalem ni mji ambao uko kwao. Maana kwamba haya makao ambayo tunayaita Israel sasa, ambao manake Mfalastini yeye anaamini kwamba hakuna Israel, kwamba Israel ilibuniwa, yani ile nchi ni yao yote. Maana ya kwamba tuseme katika miaka kama hiyo kuja kubuniwa kwa hii Israel ndani ya Falastini, maana kwamba hakukuwa na nchi kama inaitwa Israel katika eneo kama ile ambayo tutazungumzia.
Yale ni maneno mawili, Isra na El, maneno mawili yale yanaunganishwa.
Naam. Ya Kiarabu. Aha.
Wanaita nini? Kiebrania, Isra na El, kama kusema mja wa Mungu.
Kiebrania, right? Hebrew.
Kabila huwa wewe, kwani si mja wa Mungu?
Mja wa Mungu.
Ushasikia Boney M, by the rivers of Babylon? Christmas mwapenda ipiga piga sana ile. There we sat down, rivers of Babylon sin Euphrates na Tigris,
Kabisa. Zilikuwa Wajemi na
ndiyo ni Iraki.
ni Iraq, sio?
Ndio nikakwambia kwamba Qurani imeleta sura nzima ya Warumi, Romans, walipowashinda Wafursi, na Wafursi waliposhinda, yani wameshindwa, lakini hivi karibuni Mungu asema atawapa ushindi. Sasa alipopaa ushindi Warumi, ndio hao walipokimbia wakienda bara ya Europa. Lakini mwanzia katika kuipanua hii mada, tutakuja kwenda neno baada ya neno ili ieleweke.
Naam.
Mtango ulikuwako kama kina hawa Hashimi ukoo ambao walikuwa kutawala mpaka Madina, walitezwa vipi? Kulitumika mbinu na hila gani na njama? Nikakwambia Abdul Aziz ibn Saud na Waingereza kina Lawrence of Arabia walihusika vipi? Kuna huyu Mark Sykes, Sir Mark Sykes, kulikuwa na Sharif Hussein na McMahon. Sasa yote haya ni mikataba uyaone walivyokuwa, kuna correspondence waliandika na barua na Waingereza hawa, alafu tutazifananisha na barua walipokuja hapa, waliipataje witu, waliletaje watu wa Freetown, kulipitika nini India na Sikh Bombay, wakamtoa Dr. David Livingstone, Na wale watu 10 wanambebea mizigo. Unaona huku tukaona sisi porters wake watu tu wanabebea mizigo, kumbe walikuwa watu watakuja kama wakalimani, iwe wana watu kama watumwa kwenye majazi, ndio wataletwa watawekwa Freetown. Ilifikaje? Alafu ikafika wakati ikawa kila mmoja sasa aona na wale wenyeji wa hapa wote wapumbavu, kwa kila mmoja yeye mwenyeji zaidi kuliko wenyeji waliokuta.
Nafikiri kipindi hiko kikifika itakuwa tumepata upeo kamili, na nafikiri kwamba kufikia hivi sasa Star umetusaidia sana kwa sababu ama umetuonesha mikataba ya namna ambavyo mataifa kama haya ya Kiarabu yalivyochotwa, na ndio maana nafikiri kwamba tushapata ile fikra ya kwa nini labda inakuwa ni vigumu kwa baadhi ya mataifa ya Kiarabu labda kulaani moja kwa moja ukatili na ugaidi ambao bila shaka unaelekezwa kwa taifa la Palestine, na zaidi kwa nini kuna kuwa na ule labda uzito wa taifa kama la Amerika labda kutoa kauli ya kulaani moja kwa moja mambo yanayotokea Palestine, yanayofanywa Palestine na Israel, taifa kama Uingereza. Manake kwa sababu gani nakuambia hivyo? Maana kwamba umeweza kupanua mabongo yetu kwa kiwango kikubwa. Nilikuwa naangalia habari moja katika tovuti ya BBC, wanasema mzozo wa Israel na Palestine, Marekani imekuwa ikilinda Israel na kuifanya kutoogopa kufanya lote. Alafu hapo chini wanasema Israel imekuwa ikiendelea kushambulia Gaza kwa wiki ya pili sasa, na Marekani imezuia Baraza la Usalama la Umoja kutoa tamko la pamoja kulaani mashambulizi hayo ambayo yamesababisha vifo na uharibifu kwa Gaza. Wengi wamekuwa wakijiuliza mbona Marekani haijachukua msimamo mkali ili kuifanya Israel kukomesha mashambulizi yake na kuleta utulivu Gaza, lakini hatua hiyo si geni, kwani Marekani tangia miaka nyuma imekuwa ikiitetea Israel kwa hali na mali.
Sasa ni kwa sababu ona haya tuliosema.
Naam.
Sasa huo ni ushahidi wa kwamba basi nyinyi mwandikao wenzangu, kumbe ta mko maja magoti afu aruka chomo wapanda juu utavundika shingo wewe.
Kabisa. Kabisa kweli.
Huyu alikuwa afanya utafiti akueleze hivi ninavyokuambia mimi.
Kabisa kweli.
Sasa yeye azungumza mambo na ndio mwanzia wewe uko kwenye nyanja hizi za utangazaji muda mrefu, na naomba kama itakuwa ni wasia wangu kwa sababu mimi nimeingia huko na nimeona kwamba kama utakwenda ndani kwa kina na utatafiti useme maneno kinyume na yanayofurahisha wanaosimamia mfumo wa utawala hapa kwenu, basi utakuwa upendezi na utafanywa mbinu yoyote uondolewe.
Sana.
Ndio maana unaona kuna vijana wadogo ambaye ukimuuliza wewe unzaliwa lini atakwambia 1980. 1980 kitu cha 1963 utakielezaje na wewe hamu ya kutafiti una?
Si kutafiti tu, na pia kuna kuelewa yale mambo. Huenda ukayasoma tu basi yakakupita, lakini kuyatafakari kwa uzito, kuyaelewa pia kuna kibarua kingine.
Sasa hapo ndio pana ukubwa na wale jambo kueleweka, kwa sababu wewe hulijui kusoma na kutafiti hupendi. Sasa lakini ukiona watu wapiga headline kwenye magazeti na wewe watakayazungumza, lao kuwapiga mtu simu ambaye yeye anshiba mambo haya ni fani yake, akakuuliza neno kistizai kana kwamba ni mjinga hajui, ukajibu kimatata matata, unaona utakavyoathirika.
Sana.
Sasa masala ya Palestine, kila tukimwangalia yule Myahudi yataka umjue kwanza huyu Yahudi masuala haya, kama si Yahudi huyu nani? Ndio sasa uje ufike Zayuni ni uzayuni nini? Ni jopo ripoti la mambo ya siasa. Sasa unamwona Rothschild. Rothschild ndio mtu mwenye ma central bank mpaka ya Marekani, Federal Reserve Bureau, si ya serikali Marekani, ni ya watu binafsi ambao ni Zayuni watupu.
Na ni mzungu. Manake kuna ile fikra, mtazamo kwamba Zayuni yuko Israel peke yake.
Ndio sasa, ndio hapo sasa unakuwa una maana finyu, maana nyembamba.
Kabisa.
Sasa Zayuni Mwingereza ampa ruhusa Zayuni Marekani kwa sasa nenda na wewe wategemea Marekani amwambia yule ambaye yeye ameibuni nchi yake kwa bana, hebu tulio usiwafanye hivyo hao. Kutoka mwanzo, kutoka msingi wake ili taifa anliletea nini Zayuni Marekani huko? Na ukumbuke hawa Yahudi hawa walikuwa waletwe Kenya au Uganda.
Lakini kukawa kuna wandazimu pia Waingereza na Mascottish wako kwa niaba ya milki ya Kiingereza, hawawataki wale waletwe huku. Kina Grogan hawa, kina Lord Delamere walikuwa ndazimu. Wajua kuna wakati Lord Delamere ashafungia mzungu ndani ya friza la nyama, alimudhi. Kwa hivyo kulikuwa na mivutano. Ni Wakenya wangapi ambao wajua kwamba Wayahudi walikuwa waletwe huku, wakawa waona kwa sababu ya hali ya hewa hawatapaweza siku zile watoka Eastern Europe. Kwa hivyo ndio wakatafutiwa pale wapelekwe pale, lakini wakawa wataahidiwa na wale wenye ndio hao Rothschild, Rockefeller, JP Morgan, unaona kina Elon Musk, kina Bill and Melinda Gates, hao wote ni Zayuni.
Naam. Jenaro Lax Lei anasema salamu alaikum, asante nafuatilizia kipindi.
Wa alaikum salam.
Muhammad Amin anasema salamu alaikum. Please Sawa, nafikiri Muhammad Amin, mafundi wetu wa mitambo atakuwa anaangalia upande huo wa sauti. Swale Ali anasema watching from Saudia, asante sana kwa kipindi. Naona kwamba mzee wangu saa muda umetupatia kisogo. Nafikiri kwamba muda ambao tulikuwa tumeutenga kwa sababu ya kipindi umekamilika. Tunasema kwamba tutakuwa tunaanza saa 10:30 mpaka saa 11:30. Angaa kwa yale machache ambayo tutakuwa tunayazungumzia, basi tunasema mambo yakiwa machache basi inakuwa ni yenye kufaidi, alafu pia nakumbukwa, lakini tukiyazungumzia kwa masaa marefu basi huenda akachosha kwa kiwango fulani. Kwa hivyo nafikiri kwamba kwa kumalizia, na tutakuwa tunaona sababu ni zipi labda za kwa nini mataifa kama haya. Tumezungumzia Amerika ambapo bila shaka na sauti sana katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa nini amekuwa na uzito wa kulaani mambo ambayo yanafanywa dhidi ya ndugu wa Palestine? Nafikiri kwamba kadiri tunavyokuwa na kipindi kama hiki kesho, juma lijalo inshallah, nafikiri kwamba Star utakuwa unatueleza sababu ni zipi so kwa kunakuwa na uzito kama huo. Labda tukimalizia kipindi. Naam.
Kwa hiyo kwanza kwenye hiyo hiyo point yako ya kwa nini na uzito, ni kwa sababu mpaka uelewe ile League of Nations ambayo baadaye itakuja kwa Umoja wa Mataifa ilibuniwa kwa madhumuni gani, alafu ilikuja katikati ikageuka kwa vipi na kuwa sasa malengo ni yapi. Kisha uelewe na wafadhili wa mpango ule, wapangaji wa mpango ule. Nikakwambia kuna Bilderberg, kuna Round Table, kuna zote hizo zijue. Kuna Bretton Woods, kuna Chatham House. Sasa hata viongozi wetu utaona anaitwa Chatham House, wafanya interview, utakaa usiku mzima umwangalia, lakini wewe hujui Chatham House msingi ni nani. Kama wanapeleka Federal Reserve Bureau ya Amerika na ni family za kibinafsi, wajua kwamba Central Bank 160 za ulimwenguni zapelekwa na Federal Reserve Bureau ya Amerika ambayo ni Central Bank ya Marekani, kumaanisha nchi 160 benki kuu zake zapelekwa na Federal Reserve Bureau, nchi 160. Na ukumbuke agenda for the 21st century, tunaingia corporatocracy, tunatoka democracy, na corporations multinational zinataka technocrats kusimamia utawala. Kwa hivyo wanasiasa, kusanyeni kusanyeni, muondoke, kwatakikana technocrats. Un degree ngapi? Unsoma wapi? Yale ama Harvard? Cambridge? Huyu watufahamu mtu wetu, mtu wetu. Wazee zamani masultani wakivalishwa zile beja, mbwe pawa na queen, wajua yasema nini hiyo? Tena watu wana kifua mbele. Akija mzungu tu ajua huyu boy wetu. Mimi nataka tuombeane Mungu inshallah atujalie uhai, afya na fursa, tukutane tena kesho. Lakini kabla sijaondoka, shukrani zote. Kwanza naanza na wakuu wa idhaa akiwemo Mwalimu Maguzo, mkurugenzi mkuu. Upande wa mitambo kuna upande mmoja yuko Tido Spencer, upande mwingine yuko Bragan Maina. Kisha ndugu yangu Jonathan Mwanzia, na shukrani za dhati ni kwenu kwa kuwa naona mumerudi kwa nguvu inayopaswa kuwako, na inshallah tuandamane. Shukrani zaidi ni kwa sababu mwata shughuli zenu nyinyi kusikiza. Matumaini ni kwamba nanyi mwanufaika. Kama hamunufaiki kwa sani zenu, kwenye maoni yenu ningependa kujua nini ambacho kinawakasirisha. Pengine kuna maneno twasema hamuyapendi, tuilieni radhi, lakini anaelewa zaidi ni Mwenyezi Mungu na sisi ni wanadamu.
Inshallah kama tutakosa tunaomba msamaha na inshallah tusonge mbele. Jioni njema na usiku ambayo hauna bughudha. Tukutane kesho inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Na mimi kutoka kwangu Jonathan Mwanzia sina la ziada. Asante sana kwa wewe ambaye bila shaka umeweza kurundika maoni yako, comment zenu, salamu zenu kutoka bila shaka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Tunathamini sana, tuna appreciate sana likes zenu vile vile, na kama mzee wangu Star alivyotaja ni kwamba mmekuja kwa nguvu na tunafurahi bila shaka. Baada ya kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani tunarudi kama kawaida katika kipindi Peupe, na tumeona kwamba tuanze na mzozo wa Palestina Israel, jana tukiwa na utangulizi, leo ikiwa ni utangulizi sehemu ya pili, na kesho insha Allah nafikiria kwamba tutakuwa na utangulizi sehemu ya tatu, na nafikiria kwamba mzee wangu katika nukta kama hii, katika mada kama hii atakuwa anatuonesha namna gani ambavyo tutakuwa tunatiririka. Basi hadi kesho insha Allah, kwa heri kwa sasa, maasalam.